اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك يجعلنا من الفائزين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يا أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, kama ilivyo ada ya kila yaumul Jumaa, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea idi hii kuwa tukumbushane katika kila siku ya Ijumaa, na watu hufanya hivyo ili kuendeleza mbele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameturidhia sisi tuwe nayo. Mimi mada yangu leo nitaondokea katika mada ambayo mja mwema namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha atolewe roho mja huyo. Ni mada ndefu mno, lakini biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala atakaponijalia nitaizungumza kwa kiasi ambacho Allah ataniwafikisha mada hiyo. Ni namna gani mja mwema anatolewa roho. Hadithi ni refu ambayo inawaja wa namna mbili, mja mwema na mja mbaya, lakini kutokana na urefu wa hadithi hii nitaipunguza kumweka mja mwema, kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzungumza namna gani mja mwovu anavyotolewa roho na malakul maut na jopo la malaika waliomzunguka mja huyo. Hadith akhrajahu Abu Daud wal Hakim wa Ahmad wa rawa an-Nasa'i wa sahihun ala shart ash-shaykhan. Hadith wamepokea maimamu hao na ni sahihi kwa masharti ya maimamu wawili. Hadithi al-Bara ibn Azib qala, anasema Bara ibn Azib, kharajna ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi janazati rajulin min al-ansar, tulitoka sisi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na jeneza la mtu mmoja miongoni mwa watu wa Madina. Fantahaina ila al-qabri, tukaishia pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kabri. Walamma yulhadu, kaburi lile lilikuwa halijachimbwa mwanandani bado. Fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akakaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wajalasna haula, na sisi tukakaa kando ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakaanna ala ruusina at-tayr, namna ambavyo tulivyotulia, anasimulia Bara ibn Azib, kana kwamba katika vichwa vyetu wamewekwa ndege, tukitikisika tu wale ndege wataruka. Namna ambavyo utiifu wa masahaba ulivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi yadihi udun, na katika mkono wa Mtume Muhammad palikuwa ana kijiti, yankutu fil ardi, anakichimba kijiti hicho kwa kutumia kijiti hicho ardhi. Fajaala fi riwayatin, anasema fajaala yanzuru ila samai, akawa Mtume Muhammad anaiangalia mbingu. Wayandhuru ila al-ardi, anainua jicho kuiangalia mbingu kisha anaiangalia ardhi. Wajaala yarfa'u basara, akawa ananyanyua macho yake. Wayakfadhu, na anayashusha Mtume Muhammad macho yake. Thalathan, hali hiyo alifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara tatu. Faqala, kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istaidhu billahi min adhabi alqabri, takeni msaada kwa Allah na adhabu ya kaburi. Anawaambia maswahaba ambao wameridhiwa na Allah na yeye mwenyewe anajiombea, tutaona hapa mbele.
Watake msaada wa Allah kutokana na makaburi. Sisi wengine tunafanya nini wakati Mtume anawaambia masahaba watake msaada wa Allah kutokana na adhabu ya kaburi? Istaidhu billahi min adhabi alqabri, takeni msaada wa Allah kutokana na adhabu ya kabri. Akasema maneno haya marataini, mara mbili au thalatha au tatu. Thumma qala, kisha akasema yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma, ewe Mola wa viumbe vyote, inni, hakika yangu mimi, asema Mtume, a'udhu bika min adhabi alqabri, najikinga kwako wewe Allah kutokana na adhabu ya kabri. Sio wewe ukamuombe mtu aliyopo kaburini akukinge wewe na adhabu za Allah. Mtume Muhammad ambaye ameteremshiwa kila kitu anamuomba Allah amkinge yeye na adhabu za kabri. Mtume Muhammad. Sisi nani tunaenda kuomba watu ndani ya makabri tuwaambie kwamba watutakie shufaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu, tusomeni tuangalie namna gani Mtume alivyokuwa akimwambia Allah, na sisi tuangalie namna gani tunafanya. Anamwambia Allahumma, ewe Mola wangu, inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika, najikinga kwako, min adhabi alqabri, kutokana na adhabu ya kabri. Thalathan, akafanya hivyo Mtume mara tatu. Thumma qala, kisha akasema sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, sikiliza, kisa chetu kinaanzia hapa. Mada yangu inaanzia hapa. Huku kote alikuwa anasimulia Bara ibn Azib namna gani walitoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa kinaanza hapa. Innal abda almu'mina, hakika mja muumini, idha kana fil inqita'i min ad-dunya, anapokuwa mja huyo ni mwenye kukatikiwa na dunia, wa iqbali min al-akhirah, na kuelekea mja huyo katika akhira, nazala ilaihi malaikatu, humteremkia yeye malaika wengi, minas samai, kutoka katika mbingu, bidhul wujuhi, mja mwema anateremkiwa na malaika wenye nyuso nyeupe, bidhul wujuhi, wenye nyuso nyeupe, kaanna wujuhahum shamsi, kana kwamba nyuso zao ni jua. Maahum kafanu min akfani aljanna, sanda tunazomvisha sisi Allah yeye hatazitaka hasa, ima zitafungwa tu, lakini atakuja malaika hatuwaoni. Maahum, pamoja na malaika wao, kafanu min akfani aljanna, watakuja na sanda miongoni mwa sanda za peponi. Wa hanuti min hanuti aljanna, na manukato tunayomtia tunapitisha ada tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika watoke na manukato yatokanayo na janna, hatta yajlisu minhu madda albasar, mpaka watakana yule mja upeo wa jicho lake. Mja kama anaangalia hapa mwanzo mpaka mwisho ataona malaika, haoni kitu chengine. Madda albasar, mwisho wa upeo wa mja yule ataona malaika tu. Thumma yajiu malakul maut, kisha atamjia yule mja malakul maut alayhi salam, hatta yajlisu inda ra'si, atakaa kwenye kichwa cha yule mja mwema. Malakul maut atakaa katika kichwa cha yule mja mwema. Fayaqulu, kisha atasema malakul maut, ayuha nafsu tayyiba, ewe nafsi iliyo nzuri. Wa fi riwayatin ayuha nafsu almutmainna, ewe nafsi iliyotulia. Ukhruji, toka wewe nafsi, ila maghfiratin min Allahi, kwenda kwenye maghfira ya Allah, wa ridwan, na ridhaa ya Allah. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fatakhruju tasilu kama tasilu alqitratu min fistiqai, itatoka ile roho kama vile ambavyo tone linavyotoka kwenye mdomo wa chombo. Ile roho itatoka kama mfano wa maji au tone linavyotoka kwenye mdomo wa chombo, kama unamimina kitu ndio itakavyotoka. Tutakuja kuona siku nyingine namna gani roho ya mja mbaya inavyotolewa, tofauti kati ya mja mwema na mja mbaya, namna gani Allah anapotoa roho yake. Ndugu yangu Muislamu, usije ukaangalia mchezo wa Hasani ukasema umeyaona mauti. Mauti hujayaona hata kidogo. Msikilize Mtume Muhammad, huyu mja mwema anamsimulia, kisha tutakuja kuona namna gani anakuja kumsimulia mja muovu siku nyingine insha Allah. Fatakhruju tasilu, itatoka ile roho inatiririka, kama tasilu alqatrati min siqai, kama vile ambavyo tone linatoka katika mdomo wa chombo. Fayakhudhu Akichukua ile roho malakul maut. Wa fi riwayatin hatta idha kharajat ruhuhu salla alayhi kulla malak, hatta idha kharajat ruhahu, mpaka itakapotoka ile roho yake, salla alayhi kullu malak, atamswalia kila malaika. Sikiliza, atamswalia si tunaswali tunatafuta watu 40, mja mwema hataki watu 40, mja mwema tayari yeye kullu malakin, kila malaika atamswalia mja mwema. Baina samai, waliopo baina ya mbingu, wal ardhi, na hapa waliomo wote hawa malaika baina ya mbingu na ardhi watamswalia mja mwema. Wa kullu malakun fi samai, na kila malaika aliyoko mbinguni atamsalia mja mwema. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawazungumza vipi malaika walioko mbinguni. Attati samaa, attati samau, inatokota ile ardhi, nini mbingu. Wa huqa alaihi an taita, na ina haki ile mbingu kutokota, inatikisika tikisika. Anaisimulia Mtume, ma min maudhi asabih, hakuna sehemu, ma min maudhi arba asabih, hakuna sehemu ya vidole vinne uweke, hakuna, illa fihi, isipokuwa ndani ya sehemu hiyo malakun, kuna malaika. Qaimun lillahi, amesimama malaika huyo kwa ajili ya Allah. Qaimun lillahi, amesimama malaika huyo, hakuna sehemu hata kuweka vidole vinne ndani ya mbingu isipokuwa kuna sehemu yuko malaika. Qaimun lillahi, amesimama kwa ajili ya Allah. Au raqian, au malaika huyo anarukuu, au sajidan, au malaika huyo anasujudu. Nini anataka mja mwema? Malaika wote hakuna ndani ya mbingu weke vidole vinne, hakuna kwamba kuna sehemu hayupo malaika. Wote wale na waliopo ardhini wanamswalia huyu mja. Nini anapata huyu mja? Kwa nini hatusomi tukaangalia faida gani alizoziweka Allah? Mimi na wewe ndo tumeteremshiwa dini. Watu wangefanya upumbavu kwa walipotoka, tusingefika hapa sisi tukamjua angalau Mtume Muhammad. Tusipige ngoma tukaangalia ndio dini, tusiangalie mambo ya kipumbavu ndio tukaona ndio dini. Dini ni kumtafuta Allahu katika vitabu na kukaa kwa watu ambao wenye ilmu na kuijua nini dini. Wangefanya upumbavu kina Saidi na Umar na wengine wangefanya upumbavu, hii dini wallahi isingefika. Malaika hao watamswalia mja mwema. Wafuthat lahu abwabu samaa, itafunguliwa kwa ajili yake huyo mtu milango ya mbingu. Laisa min ahli babin illa wa huwa yad'una Allah, hakuna katika mlango wowote pale peponi isipokuwa wale malaika yad'una Allah, watakuwa wanamuomba Allah wale malaika. Ayuraja biruhihi min kibalihim, ile roho ya ule mja ipelekwe upande wao. Wanataka malaika kila katika mlango wa pepo ipelekwe roho ya ule mja katika upande wao. Fa idha akhadhaha, atakapoichukua malakul mauti ile nini roho, lam yad'uha fi yadihi, hatoiacha katika mkono wake, tarfat ain, hata kipwesa vile hatoiacha, haachi, anaiangalia roho, anaenda nayo malakul mauti. Hata ya'khudhuha, mpaka wataichukua na malaika wengine, wayajaluha, wataiweka ile roho fi dhalika alkafan, katika ile sanda wa fi dhalika alkafan, katika ile sanda, wa dhalika alhanut, na katika yale manukato. Wayakhruju minha, na itatoka katika ile sanda, ka atyab nafhati miskin wujidat ala wajhi al-ardi, harufu nzuri, atyab, nzuri mno, iliyokuwa ambayo haijawahi kupatikana katika wajhi wa ardhi. Qala, anaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasaduna biha, watapanda nayo malaika wale ile roho kwenda nayo kwa Allah, biha, pamoja na ile roho, wala yamuruna, hawatopita wale malaika, yani biha, pamoja na hiyo roho, ala malain min almalaika, katika malaika yoyote miongoni mwa malaika, illa qalu, watasema wale malaika wote watakapokuwa na ile roho, ma hadha ruhu tayyib, ni roho gani iliyo nzuri? Wayaquluna, watasema wale malaika kuambia malaika wenzao, fulanu ibn Huyu ni fulani mtoto wa fulani, biahsani asmaihi allati kanu yusammuna biha, walile jina ambalo zuri waliokuwa wakimwita nalo watu. Tuitane majina mazuri ndugu zangu Waislamu, kwa jina zuri ambalo walikuwa wanamwita watu duniani ndilo atakaloitwa na malaika wakati anapelekwa katika mbingu ya saba. Allati kanu yusammuna biha fi dunya, jina hilo walikuwa wanamwita katika dunia. Hata yantahu biha ila samai dunia, mpaka watafika nayo ile roho katika mbingu ya dunia hapo. Fayastaftihuna lahu, wataomba wale malaika wafunguliwe kwa ajili ya kupita nayo ile roho. Wataomba wale malaika wafunguliwe milango kwa ajili wapite nayo ile roho ya mja mwema. Fayuftahu lahum, itafunguliwa mbingu ya dunia kwa ajili yao wapite na ile roho. Fayushayahu min kulli samai muqarrabuha, watakuwa wanaisindikiza malaika wengine katika kila mbingu ambayo ipo karibu nayo, ila samai alladhi taliha, mpaka kwenye ile samai ambayo inafuatia, mpaka kwenye mbingu nyingine ambayo inafuatia. Hata yantahia bihi ila samai sab'i, mpaka wataishia nayo ile roho katika mbingu ya saba, mpaka roho itafika katika mbingu ya saba. Qultu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa ya najat alfaizin ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Usikum wa nafsi maratan ukhra wa ta'ati llah. Ndugu zangu Waislamu, badala ya kufika ile roho katika wingu wa saba, fayaqulu Allahu azza wa jalla, atasema Allahu mwenye nguvu na utukufu, uktubu kitaba abdi fi illiyin, kiandikeni kitabu cha mja wangu katika illiyin. Fayuktabu kitabuhu, kitaandikwa kitabu cha mja mwema fi illiyin, katika illiyin. Thumma yaqulu, kisha anasema Allahu subhanahu wa ta'ala kuambia malaika, aiduhu ila al-ardi, mrejesheni mja wangu huyu katika ardhi. Fa inni minha khalaqtahum, hakika mimi kutokana na hiyo ardhi nimewaumba wao hawa waja, au nimemuumba yeye huyu. Wa fiha uiduhum, na ndani ya hiyo ardhi nitawarejesha. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na katika hiyo ardhi nitawarejesha tena mara nyingine. Badala ya kuwa mja ameshavurugika hajabakia hata kitu kimoja, Allah atamrejesha tena kwa kutumia hiyo hiyo ardhi. Qala sallallahu alayhi wasallam, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayuraddu ila al-ardi, atarejeshwa yule mja katika ardhi, watuadu ruhuhu, na itarejeshwa roho yake, fi jasadihi, katika mwili wake. Qala sallallahu alayhi wasallam, fa innahu, hakika yeye huyo mja, yasmau hafqa niali ashabihi, baada ya kurejeshwa roho yake yupo ndani ya kabri, atakuwa anasikia mipigo ya miguu, yani ile miguu inavyoondoka katika lile kaburi lake. Fa innahu, hakika yeye, yasmau hafqa niali ashabihi, atakuwa ni mwenye kusikia miguu ya watu wake wanapoondoka, idha wallau anhu, wanapoondoka katika yale makaburi. Fayatihi malakani, watamjia hapo sasa malaika wawili mja huyo, yajlisanihi, watamweka kitako mja. Fayakulani lah, watamwambia yule mja, man rabbuk, nani mola wako? Fayaqulu, atasema yule mja, rabbi Allahu, mola wangu ni Allah. Fayaqulani lah, watasema malaika wale wawili kumwambia huyo mtu, ma dinuka, ni ipi dini yako? Fayaqulu, atasema yule mja, dini lislam, dini yangu ni Uislam. Fayaqulani lahu, watasema tena wale malaika, ma hadha arrajulu alladhi bu'itha fikum, ni mtu gani huyu aliyeletwa kwenu? Ataulizwa yule mja, ni mtu gani ambaye ameletwa kwenu? Fayaqulu, maswali yamevuja. Fayaqulu, anasema, tunasema vijana wakati mwingine maswali yamevuja, ndio haya, lakini kuyajibu sasa ndio mtihani. Ma hadha arrajul alladhi bu'itha fikum, fayaqulu, atasema yule mja, huwa rasulullahi, huyo ni mjumbe wa Allah. Fayaqulani lahu, Watasema malaika kumwambia huyo mja, wama ilmuka. Hapa sasa, wama ilmuka, ni ipi kitu ambacho kimekufahamisha kuwa huyo ni mtume, halafu hiyo ni dini, na mimi kuwa ni Allah, au Allah kuwa ndiye Allah? Kipi kilichokufahamisha? Ma ilmuka, kitu gani kimekufahamisha ukajua hivyo? Hapa ndo kwenye kimbembe. Sikilize mja mwema anavyojibu, alafu Allah anatia right, aende zake huyo mtu. Fayaqulu, atasema yule mja, qara'tu kitab Allahi. Moja la kwanza hilo, qara'tu kitab Allahi, nimesoma kitabu cha Allah. Nani kati yetu sisi ana muda hata kushika msahafu katika maisha yake katika wiki angalau mara tatu? Nani? Isipokuwa ikichezwa mechi tunakutana wingi tu kwenye mabanda. Allah tusame. Ujinga tumeuweka mbele, lakini yaliyo haki kuyajua tunayaacha nyuma. Kisha unataka pepo. Janna gani? Zipo pepo makanisani za kichwa, lakini za Allah subhanahu wa ta'ala ngumu mno. Fayaqulu, atasema qara'tu kitab Allahi, nimesoma kitabu cha Allah, faamantu bihi, nikakiamini. Sasa wewe waambiwa hili silo, wasema hili kuna huku kuna huku. Huyu kaamini kwamba kitabu cha Allah kikihukumu Yesu, sami'na wa ata'na wa saddaqtu, kisha akasadikisha, wallahi mtume asema kweli na Allahu anasema kweli. Hapo badala ya kujibu majibu haya mja mwema amesoma kitabu cha Allah akakitambua, kisha akakiamini, kisha akakisadikisha. Itathibiti aya ya Allah inayosema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya, huwathibitisha Allah wale ambao wameamini kwa kauli thabit katika maisha ya dunia. Allah anamthibitisha mja wake. Atasema vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Fayunadi munadi, atanadi mwenye kunadi, fi samai, kutoka mbinguni atanadi mwenye kunadi, asadakta abdi, amesema kweli mja wangu mwachieni. Kasema kweli mja wangu mwachieni. Fafrishuhu min aljanna, zawadi sasa anapewa. Fafrishuhu min aljanna, mtandikieni matandiko katika pepo. Walbisuhu min aljanna, na mvishe. Yumo ndani ya kaburi katandikiwa matandiko ya pepo. No, albisuhu min aljanna, mvisheni katika mavisho ya peponi. Fayuftahu lahu baban min aljanna, jambo zito mno, utafunguliwa mlango katika pepo. Ndani ya kaburi utafunguliwa mlango. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayutihi min ruhiha, itakuja ile breeze kwenye upande wa lile kaburi, itakuja upepo mwanana utakuja kwenye upande wa yule mja. Watibiha, na harufu nzuri inayotoka katika janna. Wayufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, patatanuliwa katika kaburi lake mwisho wa jicho lake. Atakapoangalia anaona hii sehemu kubwa, si tumechimba sehemu tu ndogo hivi inapimika, lakini akichangia mle ndani maajabu, kuna matandiko ya pepo. Hakuna tajiri kama Abdul Mu'min ndani ya kaburi, hakuna ulimwengu mzima, hakuna mja ambaye ni tajiri kama mtu ambaye ameingia peponi, ameingia ndani ya kaburi akiwa ni mu'min. Hakuna huyo tajiri mno. Unatandikiwa matandiko ya janna, unavaa vivazi vya janna, unasikia harufu ya pepo, unastarehe unavyostarehe ndani ya kaburi, tofauti na tunavyofikiria sisi, tunakuja kukanyaga mchanga hapo tena hamna. Wayufsahu lahu fi qabrihi madda basari, patafunguliwa katika kaburi lake upeo wa macho yake. Qala sallallahu alaihi wasallam, wayatihi rajulun hasanu alwajh, atamjia yeye mja mwenye uso mzuri, hasanu thiyabi, mwenye nguo nzuri atamjia sasa. Tibu rihi, mwenye harufu nzuri yule mtu atamjia. Fayaqulu, atamwambia yule mtu, kumwambia yule mayit almu'min, absir billadhi yasurruk, jipe bishara kwa lile linalokufurahisha. Hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii ndiyo siku yako ambayo ulikuwa ukiahidiwa. Fayaqulu lahu mu'min, atamwambia yule mtu, man anta, wewe nani? Fawajhuka alwajhu yajibu bilkhair, uso wako waonyesha ni mtu ambaye amekuja kwa kheri. Fayaqulu Tasema ile nafsi iliyomjia yule mayit, ana amaluka salih, mimi ni amali zako njema. Thumma yuftahu lahu babu min aljanna, utafunguliwa kwa yule mja mlango wa pepo, wa babu minan nar, na mlango wa moto. Fayuqalu hadha manziluka law asaita Allah. Kila mwanadamu ana sehemu mbili, ana mlango mmoja uko motoni, ana mlango mmoja uko peponi. Kila katika sisi ana sehemu mbili Allah kamwekea. Shahidi ni huwa hapa. Fayaqulu hadha manziluka law asaita Allah, anaambiwa hii ni sehemu yako, anaonyesha katika moto, ungemwasi Allah moto ule ingekuwa ndiyo sehemu yako. Fayaqulu, fayuqalu, patasemwa hadha manziluka law asaita Allah abadaka Allahu bihi hadha, amekuweka mbali Allah na sehemu hii ya moto. Fa idha raa ma fil janna, atakapoyaona mja mwema yaliyopo ndani ya janna, qala, atasema yule mja mwema, rabbi ajili saa, rabbi fanya haraka kiyama kilete. Takuja kumsikia mja muovu anasema vipi, Allah atunusuru. Kaima arji'u ila ahli wa mali, ili mimi nirejee kwa watu wangu na mali zangu. Fayaqulu lahu, patasemwa kuambiwa yule mja, uskun, tulia. Mja mwema ataambiwa tulia, anataka kisimamisho kiyama pale pale kwa raha alizoziona. Sisi tunajua tumemfukia, hatuyaoni. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akapiga pazia katika yale mambo ambayo si kazi yetu sisi kuyajua. Kazi yetu sisi ni kuamini kama hayo mambo mengine yalivyo, tuamini, sio tuanze kupekua pekua imekaa vipi we amini basi, kazi yako imeisha. Hiyo hivi. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah kwa neema ya Uislamu, na hii ni sehemu ambayo atakaa mu'min katika kaburi lake, sio janna. Janna tumezungumza wiki iliyopita zilizopita. Hii ni sehemu ambayo atakaa mja mwema katika kaburi lake. Tumuombe Allah tujalie miongoni mwa waja wema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka jannataka wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka jannataka wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka jannataka wa na'udhu bika minan nar. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ila salatikum yarhamkum Allah.